Tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema we, atangazaye amani yake aletaye habari njema we, atangazaye amani.
Habari za saizi Wakongomani wote, na wasalimu popote mtakuwepo. Nina Luvumbu Kibambala ambaye anarudi kwenye mic. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 7 22. Nimekuja kujibu hawa Wanyarwanda wawili ambao walikuwa kuplato wakizungumuza mambo ambayo journalist alikuwa akiwauliza. Wanyarwanda huwa wanajifanya ya kwamba ni wainosa, wao ndo wanaplanifia kila kitu. Wanyarwanda huwa wanajifanya ya kwamba hawajui kitu, ijapokuwa wao ndo wanaplanifia kila kitu. Wanyarwanda huwa wanajifanya ya kwamba wako wa victim, ijapokuwa wao ndo wanaua watu. Tulishasema ya kwamba Mnyarwanda hatasema uongo kisha tunyamaze. Lazima ukweli tutausema hadharani. Tulishasema ya kwamba Mnyarwanda ni mnafiki, ni mnafiki wa ngazi za juu. Anajifanya ya kwamba muko pamoja na yeye, kumbe nyuma iko na kuzunguruka, anaenda kukula meno. Ndo kazi ya mtusi Mnyarwanda. Hapa kwenye hii mahojiano huyu Mnyarwanda alisema ya kwamba wao walimwanga damu yao ili Kongo iitwe Kongo. Eti walimwanga damu yao ili Kongo iitwe Kongo. Jameni, ni damu gani walioimwanga? Tunaweza kuuliza hao Wanyarwanda watuambie ni damu gani walioimwanga, au wao ndio walimwanga damu ya Wakongomani ili wajirashete, Au wao ndio walimwanga damu ya Wakongomani? Milioni 8 ya Wakongomani ambayo wameshaua hao Wanyarwanda. Alisema ya kwamba eti ya kwamba vijana wao ndio waliwezaka combattre M23 na wakaishinda. Mnasikia uongo wa hawa Wanyarwanda? M23 tunajua ya kwamba Mamadou Ndala, Mungu apumzishe roho yake mapema mapeponi, vaya kombata, ambaye alisimama akasema ya kwamba hatutakubali M23 ya Watusi iendelee kuangamiza watoto wa Kongo. Akasimama imara, akasema ni lazima tujue nani iko na uwa mtoto wa Mkongomani na ni wapi iko na muia na kwa nini iko na muua, na yule adui tutamfata hadi mwisho. Na akafata adui hadi mwisho. Hatukuona Mnyarwanda ambaye alikuwa kule, wakina Makenga, wakina Bosco Ntaganda, wote ni Watusi. Kuna tofauti gani ya Makanika na Makenga? Hakuna, hakuna tofauti. Hiyo ni uongo, nataka kukanusha kwamba ni uongo. Aliyepiganisha ile M23 ni Wakongomani halisi wakiungana na Watanzania, wakiungana na wale wengine wanajeshi kutoka Malawi na South Africa, ndio walio saidiana pamoja na Mamadou Ndala kupiganisha ile M23 mpaka wakaineutralize vizuri vizuri. Lakini hakuna Mtusi. Mtusi kazi yake ni kuwa complice, kwa sababu M23 wakati nakamata Goma ni Mtusi ndiye alikuwa anaongoza ile vita, lakini Goma ikatumbe. Nilisikia tena walisema ya kwamba wao kwenye vita ya Mlele wao ndo waliganyia ile vita. Wanasahau ya kwamba tunajua kila kitu. Vita ya Mlele haikukua eti Wanyarwanda ndo waliganyia, walileta wa mercenary. Wale wa mercenary ndio walikuja kumaliza vile vita vya Mlele. Tunajua bien.
Lakini kwa ajili ya kujivika ngozi ya kondoo, na ijapokuwa ni wambwa mwitu, ndio wanaanza kudanganya watu ya kwamba wao ndio waliwezaka combattre ile vita wakaifikisha kumwisho. Hiyo ni uongo mtupu. Baadhi ya wale watu waliokuwa wanapigana wakati ya Mulele mpaka hivi wapo. Kwa nini hao Wanyarwanda watakuwa wanadanganya watu alafu tu watu tunyamaze tu tuogope? Tutaogopa nini? Kama ni kufa, watu wote watakufa, hakuna ambaye hatafariki. Nilisikia Mnyarwanda alisema ya kwamba mu 1980 eti ile gouvernement à l'époque walikuwa wanawanyanyasa sana, walikuwa wananyanyasa, walikuwa wanawazuia zuia wasiende kwenye ngazi za juu za serikali au kwenye politiki ya nchi. Ni kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba mko Wanyarwanda. Na Nations Unies iliwezaka wapatia kibarua kusema ya kwamba msiingie kusiasa ya nchi. Kaeni kama wakaaji, mulime, mfanye, mchuruze, lakini mambo ya siasa ya nchi msiingie ndani. Mlikuwa mnatambulika kama Wanyarwanda na tulikuwa tunawaita kama Wanyarwanda. Hakuna wakati tuliwaita Wanyamulenge. Hilo jina la Kinyamulenge lilikuja hapa nyuma nyuma, Gisaro analipeleka wakati Mobutu anachukua Bisengimana anamuweka comme directeur wake wa cabinet, ndo naye Gisaro akapatia ile ruhusa, naye akaingia kule, ndio alipeleka ile jina kwenda kudanganya Mobutu ya kwamba hawa watu ni watu wazuri. Lakini fur et à mesure Mobutu alikuja kuona kwamba ni watu wabaya na akawanyang'anya tena nationalité aliyokuwa amewapa collectif, akawanyang'anya. Kama kuna Mnyarwanda ambaye atanikontredire, asimame kunikontredire ya kwamba hamkupewa nationalité na mkanyang'anywa tena. Kwa nini muwe mnadanganya Wakongomani? Hatutakubali. Kwa nini muwe mnasema uongo? Hatutakubali hata siku moja. Hakuna Mkongomani mwenye hajui kama mko Wanyarwanda, sisi wote tunajua. Ulisema juu ya question ya Red Tabara. Eti Red Tabara wakati ilishindwa coup d'etat Burundi, ikakimbilia Rwanda na ikaja tena Haut Plateau. Wa Red Tabara hawakuwa wanajua Haut Plateau. Waliowaleta Haut Plateau ni nyinyi Wanyarwanda Watusi mnaojiita Wanyamulenge, ndio mlileta Red Tabara. Tunawajua. Wakati serikali itasema ya kwamba tuweke kila kitu wazi, tutakiweka wazi. Tunajua walioleta Red Tabara mpaka Haut Plateau ni nyinyi Wanyarwanda. Na juzi juzi tuna audio ya Mnyarwanda anashuhudia ya kwamba aliyeleta Red Tabara Haut Plateau, wakasema ya kwamba ni nyinyi Wanyarwanda ndio mlileta Red Tabara, na ng'ombe zenu zilikuwa Kitavugambegere wapi Kiriama, mlikuwa mkiwakamulia maziwa na mkawaambia ya kwamba waje kutupiganisha sisi wa autochtone. Tulifanya miezi 8 tuko tunagombana na Red Tabara na Zabampema, miezi 8, eti wako wanakuja Masango, mko mnawaambia kwamba mpaka mbomoe Masango, lakini walishindwa. Na wakati waliposhindwa waliwaambia ya kwamba jameni, sisi tumeshindwa, hatutaweza wa autochtone, kwa hiyo mtulipe sasa, maana mlitukamata kama wa mercenaries. Na ndio wakati mlivurugana, mkavurugana kwa kutokulipana. Hizo ni dili zenu ambazo tunajua vizuri sana. Na tungali viva. Kwa nini kutusemea uongo na bado tungali viva? Mko mnatusemea uongo uongo, mnawaza sisi hatuna mdomo wa kusema. Sasa hivi popote mnapokwenda kudanganya watu au kudanganya maofisi mbalimbali, na sisi tunaingia pale tunasema ukweli na ukweli unasikilikana. Nilisikia huko nasema ya kwamba nyinyi Watusi eti ya kwamba yawezekana mmesha kata cordon ombilical na Rwanda. Eske kuna mapreuve? Kuna mapreuve? Juzi juzi hapa rais wa Rwanda anasema ya kwamba hata kubali wa Rwandophone wawaonee Kongo, hususa sana Watusi, hata kubali.
Ni lazima ateteye Watusi wenzao ambao wako Kongo. Sasa mtatuambia, mtatupa zingine preuve gani ambazo zitaonyesha kwamba mumeshakata ile cordon ombilical au ikingali? Ona wenu responsable wenu numero 1 angalia na wareklamea kwamba nyinyi ni watoto wake, na hata kubali ambaye yule atawanyanyasa, yupo tayari kuwapigania. Ila wewe unasema mmeshakata, mlikata lini? Mapreve ziko wapi? Na tukiwapekua vizuri vizuri tunakuta ndani mwenu ni wale wale, ni wale wale. Hakuna tofauti, ni wale wale, hamjabadilika. Ulisema kwamba eti kuna Mnyarwanda ambaye Mtusi huyu anajiita Mnyamulenge ambaye yupo Rwanda anafanya, ni wengi kibao ambao wanatumika ndani ya benki, wanatumika wapi, ni wengi, ni wengi zaidi. Siku mtataka tutatoa orodha, ni wengi kibao, na ndugu zake wako huku huku Kongo. Mdogo yuko Rwanda, mkubwa yuko Kongo, mkubwa yuko Rwanda, mdogo yuko huku. Tunavijua, tunawajua vizuri sana, lakini ipo siku vyote vitaanikwa wazi wazi. Nilisikia tena mko mnasema ya kwamba nyinyi ni Wakongomani asampusa, nyinyi ni Wakongomani. Kwa nini Wanyarwanda huwa hilo neno huwa mnalisema mara kwa mara ya kwamba nyinyi ni Wakongomani asampusa? Nani ambaye Mkongomani anajitaka ya kwamba yeye ni Mkongomani asampusa? Hakuna. Wengine Wakongomani halisi wanajitaka sisi ni Wakongomani wa autochtone. Hiyo ndo langaji ya Mkongomani d'origine. Anakuambia mimi niko Mkongomani, niko autochtone, lakini hawezi kuambia kwamba niko Mkongomani 100%. Nyinyi ambaye mnajua maporcentage ndio mnajua ya kwamba labda mlikuwa ka 50 hivi mwisha kuwa saa mko mnapanda. Lakini sisi tuko wa autochtone, hatuna maporcentage. Tuko wa autochtone kwa sababu tuna udongo ambao sisi tunamiliki. Nyinyi mna udongo huo ukongomani wa 100%, nani aliwapeaka huo ukongomani wa 100%? Juzi juzi mko Wanyarwanda, kila kitu kyote mlipora nchi ya Kongo mkapeleka Rwanda. Mlipora vyote wakati mlikuja na Nansisi, vyote mkapeleka Rwanda. Na Mnyarwanda mwenyewe kwa government akitumika pesa zote anaenda jenga Rwanda. Hiyo yote inaonyesha kwamba bado hamya kupe ile relation yenu Watusi. Nitasema ya kwamba kwa nini wakati wanapogusa kumtusi Mnyarwanda, kwa nini wanapomgusa inaonekana ya kwamba wamegusa mtu special, wengine Wakongomani wao hawako special? Kwa nini wakiua Mnyarwanda anaonekana waliua mtu special? Huyu Mnyarwanda mwenyewe anafanya interview alizungumza kwamba sijui wenyewe waliuawa sijui wapi, alitaja kama watu wawili watatu wanne. Ni milioni ngapi ya Wakongomani ADF na liko na ua? Ni watu mia ngapi M23 iko na ua? Ni masakre ngapi zenye huyu Makanika mtoto wao alishazifanya hapa na kuja Haut Plateau? Alifanya masakre Kipupu, alifanya masakre Bijombo, alifanya masakre Bilalombili, alifanya masakre Mikenge, alifanya masakre Kahuna. Hizo ni masakre za mpya mpya ambazo yeye Makanika kwa leo ndio responsable na dokima tuko nazo tayari. Masakre wao wanasema waliua watu wawili watatu, watu wawili mmoja. Sasa wao wanafanya mamasakre. Sasa nani anastahili kufungwa na nani anastahili kuadhibiwa? Alisema juu ya ule Kaminzobe, eti majoro alikufa Lweba Kaminzobe, ambaye alianguka kwenye mtego wakati rahia Iko natetea damu za Wakongomani ambazo zilimwanga. Wanyarwanda wanaua watu 7, wanaleta maiti, zile maiti 7 wanazika. Sasa kwa ile emotion ya peuple iko naonyesha kwamba wameumia. Kamizo bena kaanguka kwenye ambush, ni kama ambush ya peuple. Sasa kwa nini kila mara ndo anasema juzi juzi hapa mnaua Kolonele Yaounde, Mungu apumzishe roho yake mapema mapeponi. Mnamkatakata tout un colonel, mnamkatakata, mnadumkiza vipande muwese, mnaua na basoda ambao mlijua nyinyi idadi, armema yote mkakamata mkapeleka vishabo kwa makanika. Sasa nyinyi mnastahili zawadi gani? Kwa nini huwa mnaona uchafu ambao uko ndani ya jicho, kigamba ambayo kiko ndani ya jicho ya mwenzako, msione kenye kiko mjicho yenu, ya kwamba nyinyi macho ya maisha yameshajaa. Huyu Kamizobe ndo anageuka spesiale kuzidi ya unde koloneli mwenye munaua ambaye serikali ilikuwa iliwapelekea aende kuwachunga. Nyinyi mnaua, mnastahili zawadi gani Wanyarwanda? Tuko na mafosi commune za mingi ambazo tunaanzia fosse commune ambayo mlifanya massacre ya kwanza Kidote, Lemera, tunakuja Kiliba, tunakuja massacre ya Kakungwe ambako mliua watu. Mimi niko parmi ma victime, tuliona gisi mliua watu na mkakamata zile maiti zote, na mwenyewe alikuwa aliumia, mlipakia ndani ya kamio mkaenda kumwanga kubie mal aki na mkazika huko huko mpaka hii leo. Mnajua ya kwamba bado mngali mtasamba ile massacre ya hapa Makobola, mnapasua na wanawake, muangalie jinsi watoto wako ndani. Sasa mnastahili zawadi gani? Huyu aliyefanya ile massacre si huyu kolonele nani? Huyu kolonele afande shetani ndio alikuwa alishakuja tena eti ataenda kuchunga tena wa victima ambao baba zao, mama zao, ndugu zao waliouawa, eti ataenda kuwachunga tena. Tukayakataa hadharani. Sasa tukisimama kusema mabaya mlioyafanya, mnatuita wa extremist, mnatuita eti tuko tunasemeheni kwa sababu tunasema ukweli. Haya mambo yote ambayo nimeshayasema, municontredire, mniambia ya kwamba Naluvumbu umesema uongo hapa na hapa, inakuwa ni hene. Tusiseme ukweli ambao mlioyafanya. Tunajua nyinyi Wanyarwanda mnapoambiliwa ukweli inawauma sana, na ikisha kuwauma pale mnapita mna rekurire mara moja kusema kwamba inakuwa ni heni, lakini mjue malipo ni hapa hapa chini ya jua, hakuna kitalipwa mbinguni. Na mabaya mlioyafanya ni mengi zaidi, mtarajie na malipo mengi zaidi. Bado hamjaumia. Hii ingali ni mwanzo wa mateso. Hii ingali ni mwanzo wa mateso. Hii ingali mwanzo wa mateso na bado mulisema ya kwamba nyinyi ni Wanyamulenge, mkatoa ka historia, mlitangulia Mlenge, mnakuja. Ngoja niwaambie ya kwamba Mlenge ni mlima wa Mfuliru ambayo kamwe hatutaiachia Wanyarwanda. Nyinyi mko Wanyarwanda, mlikuja Mlenge kama vile wa refugee. Muwe mumetoka Tanzania, muwe mumetoka Burundi, muwe mumetoka sijui Uganda, wengine mkatoka Rwanda, vile havituangalii. Hata kwenye dictionnaire ukiangalia Larousse, ukiangalia le mot Tutsi ni wakaaji ambao wanaishi Rwanda au Burundi. Mkongo hamna Watusi, lakini mko mnakuja kujipandikiza kwa kinguvu. Jameni, tuulizane hivi, ni nchi gani ambayo itaweza wavumilia nyinyi Wanyarwanda? Leo mnaleta vita, mnaua watu. Kesho mnaleta vita, mnaua watu. Kesho yake mnaleta vita, mnaua watu. Kesho yake wanawaita kwenye mazungumzo, mnafanya mazungumzo, nyuma kumaliza mazungumzo mnaenda tena mnaua watu. Nchi gani itaweza kuwakubalia hii desordre ambayo mmeshaiweka Mkongo? Kila wakati ni kuleta vita, ni kuleta vita. Peut-être mtasema kwamba nimewasemea uongo. Mlisema vita ya Mlele ni nyinyi.
Mkasema vita ya AFDL ikaitwa ya kwamba vita wa Wanyarwanda. Wewe uko nasema Wanyamulenge, mimi nasema Wanyarwanda. Mnaleta vita vya CNDP ni nyinyi, mnaleta vita vya M23 ni nyinyi, mnaleta vita vya FRF ni nyinyi. Mpaka wapi? Mpaka wapi? Ni nchi gani taweza wakubalia hii? Jamani, tumechoka. Kama ni amani, tunahitaji amani ya kweli. Hatuhitaji hii amani ya unafiki ya Wanyarwanda, hii ya Watusi kujionyesha kwamba wanahitaji amani, kumbe kazi yao wao wanahitaji ni kumwanga damu za Wakongomani, na hamtapata udongo kwa hii damu mmesha mwanga. Mwende muandike hii neno. Mimi Naluvumbu hata nife kesho, Wanaluvumbu wako wengi. Wanyarwanda hamtapata udongo, hamtapata mahali ya kuishi kwa hii damu ya Wakongomani wa innocent mmeshaua. Hamtapata. Na mtabaki mnatangatanga. Na sehemu zozote mtakuwa mnakaa mko mnashtuka shtuka kwa sababu mmesha mwanga damu ya Wakongomani. Damu ya Naboti iko nalia vibaya sana. Tuliwapokea wababu zetu kwa shangwe, wakawapa sehemu ya kuishi, lakini mlikuja kutupa zawadi gani? Ni mema gani mlirudishia wababu zetu? Au ni mema gani mmerudishia sisi wajukuu au sisi watoto? Ni kutuua, kutunyanyasa, kutunyang'anya kila kitu, kutupora mali, mpaka Uvira mkageuza inakuwa quartier Malaki, donc Malaki. Hiyo yote inaonyesha kwamba mlinyang'anya maparsele za watu, vitu vya watu mlinyang'anya. Sasa mnastahili zawadi gani? Ngoja niachie hapo. Nina Luvumbu Kibambala. Wakongomani muwe macho.